Ukweli ni kwamba hakuna timu duniani ambayo ina press kwa dakika 90. Ni ngumu of course, yani hata ile timu bora kabisa kwenye kupress ambayo huwa tunaisemaga ni Liverpool hawezi kupress kwa dakika 90. Watachagua nyakati zao, na sisi leo tulikuwa tunachagua nyakati za kupress. Kuna muda tulikuwa tunafanya tunakabia juu zaidi, tunasogea, tunaweka pressure kwenye mpira, na ilikuwa ni kama vile mpango wa wachezaji wanne hao ambao niliwataja wote wanakuwa wanaenda, then wengine wanakuwa wanafuata. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwanza, kuna muda kukabia juu zaidi, kama Madagascar akiweza kuishinda kukabiliana vizuri na ile pressure yetu, tunarudi haraka sana. Nilikuwa namuona Mbwana anarudi anashuka zaidi, Msuva anashuka, Lusajo anashuka, na Fei anaenda kuunganika na wale watatu Nova pamoja na Mzamiru. Kwa hiyo tunakuwa tuko compact, hakuna space kubwa sana baina ya mstari mmoja na mstari mwingine au mchezaji na mchezaji. Kwa hiyo ikawa inawalazimisha Madagascar kwenda pembeni, walikuwa wanashindwa kupita katikati. Na hata tulikuwa tukiwa katikati ya uwanja tunawasubiri mpaka wafike katikati ya uwanja, wakifika tuna apply pressure pale pale kwenda kuchukua mpira. Ni kwa sababu wanapokuwa wanakuja mafullback wao wamesogea na kiungo mmoja wa katikati pia amesogea. Kwa hiyo nyuma ni kama vile wanabaki watu watatu, masenta baki wawili na kiungo mmoja mzuiaji. Kwa hiyo ilikuwa tukiwapora mpira katikati, tulifanya kama counter attack mbili au tatu hivi ambazo kipindi cha kwanza kama ni pasi sahihi au umaliziaji mzuri tungeweza kufunga zaidi ya magoli mawili, kwa sababu tulikuwa tunaiba mpira vizuri katikati ya kiwanja, alafu ile pasi ya kwanza ya kuondoka ilikuwa ni sahihi sana. Na mara nyingi tulikuwa tunamtumia Mbwana upande huu wa kushoto, akipata mpira ni kwa sababu ana control nzuri, ana footwork nzuri, anakuwa anaingia ndani, na pale ilikuwa inahitaji mkimbio sahihi, kama ni kutoka kwa Fei, a midfield ambaye kama Mbwana anatokea kushoto, maana Fei anatakiwa afanye diagonal. Ni kama vile anatokea katikati afa anaenda ule ule upande wa kushoto, then tuna Msuva, tuna Lusajo. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji tufanye mikimbio ambayo ni sahihi ya kuhitaji pasi ambayo ni nzuri ya kwenda kufunga. Of course tulifunga magoli mawili, moja of course ilikuwa la penalty, lakini hata penalty yenyewe ilitokea ni kwa sababu Nova aliswitch play haraka sana, na ni kwa sababu pia Msuva alifanya forward movement nzuri sana. Kwa hiyo haikutokea tu hivi hivi, ni kwa sababu tulifanya action nzuri katika mpira. Makosa kiasi fulani yalitugharimu, lakini jambo ambalo jambo mimi nilipenda ni hilo press.
Sawa, tarejea hapo kwenye tarejea hapo kwenye makosa. Na bila shaka umemaliza. Nataka umalize kabisa kwenye magoli tulofunga ili nimwachie Nasri hapo aanze kwenye magoli ambayo tumefungwa.
Yeah. Well, of course goli la kwanza ilitokea ni kwa sababu ya action nzuri tuliyoifanya, lakini kwenye goli la pili wachezaji wawili ambao kuna kitu wanakifanya alafu unaiona kabisa ile ni elimu ambayo wanaipata huko walipo sasa hivi nje ya mipaka ya Tanzania. Alianza Mbwana kupora mpira, na nafikiri ukishapora mpira mara nyingi safu ya ulinzi especially wale back four wanakuwa bado hawako organized. Kwa hiyo kunakuwa na magepu ya kushuti, na ukishuti pale haraka ni kama vile unacheza kamari kwamba kuna uwezekano kuna mchezaji mmoja labda Madagascar atakuwa labda amezuia ule mstari wa macho wa golikipa. Kwa hiyo golikipa ni kama aone. Kwa hiyo Mbwana alitaka kushtukiza kupiga pale ikababatiza. Then Nova naye akaja haraka sana pia akapora ule mpira. Nafikiri mabeki wengi kwa pale na kuwa unaweza ukalaumu mabeki, lakini muda mwingine hata kama mimi ningekuwa beki ningeelewa kwa nini mabeki walifanya vile. Nova ni defensive midfielder, kiungo mzuiaji. Kwa hiyo ukiwa kama beki, Nova anakuja, akili yako ya kwanza kwa beki, Lusajo yuko wapi? Samatta yuko wapi? Msuva yuko wapi?
Unafikiria atatoa pasi?
Unafikiria atapiga pasi, lakini inawezekana labda pia wakumfanyia scouting sana, kujua labda ana footwork nzuri, anaweza akafunga goli kama lile. Kama mimi nakuwa kocha wa Madagascar, kuna muda wananyosha mikono juu tu, fair play. Yani unaweza ukasema walaumu, lakini kwa hali ya kawaida hata kama mimi ningekuwa beki, mtu wa kwanza ambaye ningemwaza ni Mbwana, Msuva, Lusajo, kwamba huyu Nova anaweza akapiga through ball. Kwa sababu kwa hali ya kawaida kama ningesema beki mmoja anatoka anaenda kumpress Nova afa akapiga pasi nyuma yako, goli likifungwa, kama kocha atakwambia danger man ndo umemwacha, mtu hatari ndo umempa space nyuma kwa Nova kupiga pasi. Kwa hiyo kwamba tunasema muda mwingine nunua muda, nunua muda, rudi, rudi ili umnyime labda space ya Nova kupiga pasi. Baada ya hapo nasema ninamwamini golikipa wangu bwana, I trust you. Huyu akipiga tuone itakuwaje. Kwa hiyo ya unampa credit Nova ili kuchukua mpira mpaka kudribble, kwa sababu muda mwingine hakuwa na option huku Mbwana Tayari amedhibitiwa vizuri, Simon hakuna, Lusajo hakuna, kwa hiyo ikabidi aende peke yake, aende mwenyewe kwenda kufunga.
Nova kaweka. Anticipation yake kwanza kuchukua mpira, kusogea. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukasema ulaumu safu ya ulinzi ya Madagascar, ila kiukweli walichokifanya ni subconscious, yani kwenye akili tu bwana, hatari yuko wapi? Huyu huyu na huyu.
Uzuri kwanza lile ni bao letu wa Tanzania.
Yeah, ni bao letu eh.
Tende kwa Faisal Salum, bao la tatu.
Well, goli la Faisal kwanza naweza nikampa credit kubwa pia Lusajo pamoja na Simon. Of course kwa Mbwana tunaanzia hapo kwanza. Long pass jinsi alivyoua chini, alafu alivyoanza kutoka unyoya. Ile touch ya kwanza kama isingekuwa sahihi lile goli alitokei. Kwa ile touch ambayo ilikuwa ni sahihi sana, mpira ukawa bado pale pale mbele yake. Kwa hiyo alivyoanza kwenda mpaka anaingia kwenye penalty box, wakati Mbwana ananyanyua kichwa kwamba option yangu iko wapi, ni movement ya Lusajo na Simon kwenda golini zaidi. Kwa hali ya kawaida mimi nikiwa center back ya Madagascar, anakuja Simon, anakuja Lusajo, kama mimi ndo na Nasri hapa, oya wako huyo wako wangu, tu wote tunarudi hivi golini. Kwa maana yake wale wakafungua space kwa Feitoto. Unampa pia pongezi Feitoto kwa sababu kawaida si ajabu naye angetaka kuunganika na akina Lusajo akina Simon. Lakini alivyomwona Simon na Lusajo ameenda, hold your position. Subiri hapa hapa kwa sababu kuna space sasa imesha develop hapa, imefunguka. Bali unasubiri tu Mbwana, hebu niwekee kwenye sahani.
Kwa akawekewa, akaweka.
Ya, na finishing yake hakutaka kuuma meno. Kuna finishing za aina nyingi. Kuna ile ambayo unasema uma meno kama golikipa utamtoboa yeye mwenyewe, piga nduki, ama tafuta spot yako ile pale placement.
Yes.